Siku ya Novemba 6 mwaka 2022, Tanzania iliingia katika majonzi baada ya vifo vya watu 19 vilivyotokana na ajali ya ndege ya shirika la Precision kutokea kule Bukoba mkoani Kagera baada ya ndege hiyo kuingia katika ziwa Victoria. Hii leo Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao yake makuu hapa jijini Arusha ilisimama kwa dakika moja kuomboleza vifo vya watu hao, huku pia ikitoa pole kwa Watanzania, pia salamu za rambirambi zikienda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Angalau tusimame kwa dakika moja kuombea wenzetu ambao wamepoteza maisha katika ajali ya ndege. So can we just stand for that 1 minute observation?
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya wenzangu, kwa niaba ya mahakama hii ya Afrika kutoa pole nyingi kwa ndugu, jamaa, kwa wale ambao wamepoteza maisha yao katika ajali ya ndege, na hasa kumpa pole pia rais wetu, kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wote wa serikali na wananchi wa Tanzania, kwani huu ni msiba wetu wote. Na kwa niaba ya wenzangu, kama nilivyosema, tunatoa pole nyingi sana. Ni jambo la kusikitisha, lakini kila kitu ni mpango wa Mungu, na Mwenyezi Mungu awapumzishe mahali salama marehemu wote.
Kando na hilo, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imeanza mkutano wake wa 67, na mkutano huu wa mwaka unalenga kujadili na kutoa maamuzi ya kesi 10 au zaidi ya hapo, na ikielezwa kwamba kesi hizi ni kutoka katika mataifa mbalimbali ya Afrika, lakini Tanzania inaelezwa kwamba ndiyo ina mashauri mengi katika mashauri hayo 10 ambayo inaelezwa kwamba yatatolewa hukumu.
Ni kikao cha kawaida cha mahakama na tutakaa na kuweza kujadili kwa pamoja na kutoa maamuzi ya kesi ambazo tumepanga, kesi 10, vile ambavyo tutaweza, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kutoa maamuzi ya kesi hizo 10. Nyingi zikiwa za Tanzania ambazo zilibaki. Kama mnavyoelewa, Tanzania ndio tulikuwa na kesi nyingi sana, kulikuwa na kesi nyingi kutoka Tanzania. Kwa hiyo zile zilizobaki ambazo zilikuwepo kabla Tanzania haijajitoa zinaendelea kutolewa maamuzi, na kesi za nchi nyingine kama Ivory Coast, tuna Benin, tuna Burkina Faso, tuna Mali, ziko hapa, tutazitolea maamuzi.
Sambamba na hilo, pia mahakama kwa siku ya leo imemwapisha Grace Kakai kuwa naibu msajili wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, na itakumbukwa kwamba Grace Kakai anakuwa ni naibu msajili wa mahakama mwanamke wa pili kushika wadhifa huo.
Nimefurahi sana kupewa fursa hii ya kutumikia mahakama na bara letu la Afrika. Na mnajua kuwa mahakama ina itikadi zake na utaratibu wake, na nitafanya kazi na msajili na majaji kuboresha utendakazi wa mahakama. Mali nitaweza kuboresha, nitaboresha, na mali ambapo tutaona panahitaji kuangaliwa tena tutaangalia. Na hasa mimi kama mwanamke nimefurahi kuwa kupata hii kazi ya uongozi kwenye mahakama, kuonyesha kuwa kina mama pia nao wanaweza uongozi.
Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News kutoka hapa jijini Arusha.